Ni rasmi, waliopo mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha nne wapatao 122, wakiwemo wavulana 56 na wasichana 66. Walianza kidato cha kwanza mwaka 2018 wakiwa wanafunzi 160, wavulana wakiwa 80 na wasichana 80. Zipo sababu mbalimbali zilizopelekea kupungua kwa idadi yetu. Miongoni mwao ni kama ifuatavyo. Hali ngumu ya maisha ilipelekea wanafunzi kukosa mahitaji muhimu ya shule, baadhi yetu kuwa wakuu wa kaya, hivyo ililazimika kutunza ndugu zetu badala ya kufikiria masomo. Mtazamo potofu wa jamii kuhusu elimu, makulirika mabaya, kupata mimba, kufarakana au kutengana kwa wazazi, kufeli mitihani ya kidato cha pili na wengine kuhama. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda wote wa miaka 4 hapa shuleni yapo mambo kadhaa ambayo tungependa kukubainisha kwako kama mafanikio yaliyoletwa nasi kushirikiana na wanafunzi wenzetu kwa msaada wa uongozi wetu wa shule. A. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada za kipekee na mzuri zilizoonyeshwa na wanafunzi waliotangulia za kutoa wanafunzi 6 wa daraja la kwanza division 1 kwa mara ya kwanza hapa wilayani Liwale. Kwa matokeo hayo ya mwaka jana, wanafunzi bora wa wilaya yetu ya Liwale alitoka katika shule hii ya RM Kawawa Sekondari. Nasi tulikuwa na mwelekezo huo kwa mitihani iliyopita ya dhihaka moko. Hivyo ni matumaini yetu kuwa mtihani wetu wa taifa tutafanya vizuri, na hiyo ni ahadi yetu kwako na kwa shule yetu pendwa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo bado tuna changamoto nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine zinachangia kufanya mazingira ya kujifunzia kwa kiasi fulani kuwa si rafiki. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo. A. Vitabu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina upungufu wa vitabu hasa vya sayansi. Hii inapelekea wanafunzi kukosa hamasa ya ufunzaji. B. Uchakavu wa baadhi ya majengo. Ndugu mgeni rasmi, majengo yetu yana hali ambayo si mzuri, hasa sakafu, kwani kuna baadhi ya madarasa chini ni vumbi tupu. Hii inasababisha wanafunzi kuchafuka kwa sare zetu. Magonjwa kama kifua na baadhi mbao za zimekwachuka sana. Pia milango yake na madawati haviko katika ubora na havitoshelezi. C. Kutokamilika kwa miundombinu ya maabara. Ndugu mgeni rasmi, tusiwe wachoyo wa fadhila kwa serikali kutuletea majengo ya maabara, lakini mifumo ya maji, mifumo ya gesi pamoja na thamani bado havijakamilika. Kama tunavyoamini sote kuwa kusoma kwa vitendo humfanya mwanafunzi aelewe haraka na kwa urahisi. Sasa kwa kutokamilika kwa miundombinu hiyo ya maabara hapa shuleni kunarudisha nyuma juhudi ya walimu wetu ambao wanajituma sana.
Ongeze sana wale ambao watoto wao leo wamemaliza. Kama walivyosema, walianza watoto 160, leo wanamaliza 120 na 122. Kwa hiyo ukiangalia watoto wengi zaidi ya 30 wameacha, na watoto wenyewe wamezungumza mambo ambayo yamesababisha, yapo ya Mwenyezi Mungu, lakini yapo ya kwetu sisi. Ya kwetu sisi yapo ya uhalali kama vile kuhama, namhamisha mtoto, lakini yapo ambayo sisi wazazi tumesababisha kwa uzembe tu. Haiwezekani mtoto leo ukamfanya ndio awe mama wa nyumbani. Katika hili naomba sana tujielimishe, tusikilize, tuhamasike. Watoto mmewaona wamefanya vizuri na wengine zawadi wamepewa kwa jitihada zenu nyinyi.
Kwa hiyo wale ambao bado hawajaelimika tujitahidi kuwa kama wenzetu hawa ili watoto siku za mbele wapate zawadi na wafanye vizuri kama ambavyo wenzao wamefanya. Hongereni sana wazazi mliotua mzigo huu, ingawa bado mpaka tarehe 15, bado kama wiki tatu hivi. Tujitahidi, wiki tatu ni nyingi, tuendelee kuwalea vizuri hao watoto ili waweze kufanya vizuri kama ambavyo ndoto zao zilivyosema hapa. Wanategemea kufanya vizuri. Risala yenu imezungumza changamoto kadhaa, lakini ambazo nimeziona ni za lazima ziko tano. Mmezungumza kifaa cha kutunzia maji, iwe tenki au sim tenki, lakini mmezungumzia photocopy kwa ajili ya kutolea mitihani, lakini mmezungumza swala la uwanja wa mpira wa meza, lakini pia mmesema kwamba tunatarajia wewe huo kiunganishi cha kutatua changamoto hizi. Na mimi niwaambieni, nimeianza kazi mara moja, na nina uhakika kama si zote basi kwa kiasi kikubwa zitaweza kupungua. Kwa hiyo leo asubuhi baada ya taarifa hii, bahati nzuri mnipa taarifa mapema, nimezungumza na uongozi wa chama cha msingi Umoja ambacho ni chama cha sita kwa uwezo mkubwa Tanzania, Umoja AMCOS. Wao wameniambia hebu nenda kaseme tu, sisi tutaweza kutoa sim tank la lita 2000. Lakini kwenye changamoto zingine kwa maana ya hii photocopy, lakini eneo la uwanja wa mpira, lakini jiko la kupikia na hasa kifuku, nimezungumza na wadau wawili. Nilivyotoka nilizungumza na mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Judith Nguli, na kama nilivyoona nikasema hii mahafali mkuu kama sio saizi yangu, hebu niambie la kusema kule, wana shida 1 2 3. Ameniambia matatizo haya yote anayafahamu kupitia kwangu, na yeye amesema tarehe 6 mwezi wa 11 kuna tamasha kubwa sana analifanya pale, wasanii mbalimbali wa nchi hii watakuja hapa uwanja wetu. Lakini ameniambia kwa umuhimu na kwa sababu nimemwambia, amesema msafara huo utatembelea kwenye shule hii ili kuziona hizo changamoto. Na akaniambia Rashidi Mfaume Kawawa ni shule yenye heshima ya muasisi wetu, nataka ni promoti ifanane na hadhi ya Rashidi Mfaume Kawawa. Hayo ni maneno ya mkuu wa wilaya. Lakini mtu wa pili, mtu wa tatu ambaye nimeongea naye kabla sijaja, na kwa ridhaa yake aliniruhusu nimpigie simu na niongee naye, mkuu wa wilaya ya Kilwa anaitwa Zainab Rashid Kawawa. Nimeongea naye, nimemwambia vijana wetu wamenipa heshima ya kwenda kwenye shule ya mzee, nikaseme nini, lakini wana changamoto 2 3. Yeye alichoniambia, nimewaelewa, nimewasikia, nitafanya kitu kwa heshima ya mzee. Ameishia hapo, na mimi sitaki kuongeza. Kwa hiyo nina uhakika kabisa swala la sim tank tutalitekeleza sisi wenyewe, tutashirikiana na Umoja kufuatilia tu. Lakini swala la photocopy, swala la jiko, Hawajaniambia watajenga, lakini wakubwa wakisema na wewe ukiwasumbukia tuna uhakika. Na hata nyinyi kwenye kufuatilia mnapa kuanzia kwamba diwani alituambia hivi au alitudanganya, ili tuweze kupata kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwa changamoto hizi ambazo mmeniambia leo, kama si zote basi nataka mwakani zisisomwe hizi, zisome zingine.